Madiwani wote na kule Buyungu tumewachapa pia. Jamani, habari za jioni. Asisikii jamani, salamu watu kama hamna furaha. Habari za jioni. Najua watu mna njaa tayari baada ya dansi na mambo mengine mengine, lakini nina maneno mawili matatu kwa maharusi na waalikwa. La kwanza, Elizabeth, unajua humu ndani humu nikisema wasimame kina dada ambao hawajaolewa, inawezekana ni nusu ya waliomo. Sasa siku hizi kuolewa ni shughuli na usije kuwa umekuja kwa Mathias kuondoa nuksi, yani umekuja jumla. Na wako wenzako huku nasikia wanakwenda kule kwenye vyumba vya maiti, wanachukua maji ya maiti, wanaoga, wanafanya nini, yote hiyo wapate wachumba. Sasa wewe mshukuru Mungu, umelimpata mchumba, mmeelewana, mmefikia hii hatua ya kuwa bwana na bibi Mathias Canal. Hongera sana. Lakini kwako Mathias, haya sio majaribio kwamba ubinti umemtoa kwa wazazi wake halafu unafanya majaribio kwa matumaini kwamba akinishinda nitatafuta mwingine. Hii ni ndoa ya Kikristo, ni mpaka milele. Sasa nitaka niseme tu jambo moja kwa walioko hapa ndani. Ndugu zangu, mimi huyu kijana tunafanya naye kazi, wako wawili na mwenzie amekaa hapo nyuma anaitwa Innocent. Na Innocent, naomba usimame. Hawa vijana wawili hawa umri wao ni wanangu, kwa umri ni wanangu, tuko nao kila siku, kila sehemu, ni sehemu yangu mimi, yani wao ndiyo sehemu ya ofisi yangu ambayo niko nayo muda mrefu. Nawashukuru sana kwa msaada wanaonipa, na kwa kweli nikuombe binti yangu, jitahidi kumfanya huyu kijana atende kazi zake vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Kwa maharusi kaka yangu ndugu Mathias pamoja na dada yangu bi harusi dada Elizabeth pamoja na waalikwa wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ruhusa yako bwana harusi, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia sote uzima na afya kwa kuweza kushiriki katika hafla hii ya kufurahi na maharusi wetu. Lakini pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunakutakia heri, baraka, subira na kila la heri katika ndoa yetu ndugu Mathias. Lakini pia Ndugu Mathias, nimekuwa ninakufahamu si kwa muda mrefu, lakini umekuwa ni mtu mwema na umetusaidia sana. Naomba nikukumbushe kwamba umeingia katika majukumu mapya, hivyo sina shaka kwamba utawajibika ipasavyo. Lakini kwa dada yangu bibi harusi, ningependa pia nikukumbushe kwamba pamoja na majukumu mapya, kaka yetu leo amerasimishwa rasmi kwako. Pia umvumilie, kwa sababu kuna baadhi ya majukumu tutamhitaji. Kwa hiyo subira kwako na uvumilivu, naomba utawale. Hivyo kwa waalikwa wote, pamoja na kumtakia heri na baraka ndugu Mathias, naomba pia tuombee kila laheri viongozi wetu wa kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais, ili aweze kutimiza majukumu yake vizuri katika utumishi wa nchi yetu. Asante.